Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani? Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma. Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma. Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani ana
Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani? Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma. Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma. Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani ana
Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani? Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma. Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma. Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani ana
Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani? Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma. Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma. Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani ana Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani?
Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma. Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma. Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani ana Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani?
Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma. Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma. Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani ana Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani?
Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi, dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma. Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma. Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani ana Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani?
Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi, dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma. Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma. Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani ana Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani?
Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi, dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma. Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma. Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani ana Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani?
Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi, dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani? Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema. Tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza. Watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu. Nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma. Tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma.
Wanatumwa na nani?
Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma.
Nani anawatuma?
Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Kiwataje Kisugu, nani
Tutaonana. Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani? Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema. Tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza. Watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu. Nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma.
Wanatumwa na nani?
Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma.
Nani anawatuma?
Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Kiwataje Kisugu, nani
Tutaonana. Wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani? Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema. Tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10 12 wamepata goli la kuongoza. Watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu. Nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma.
Wanatumwa na nani?
Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma.
Nani anawatuma?
Waambieni waje wenyewe, kwani wenyewe wanaogopa nini? Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Kiwataje Kisugu, nani ana
Tutaonana.